Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Zari the Boss Lady. Tuko hapa na timu Zari the Boss Lady, wanajiita Zari Nation, taifa la Zari the Boss Lady. Haya bwana, wanajiita Zari Nation, taifa la Zari the Boss Lady. Kwanza timu Zari bwana wameweza hapa kumposti mwanadada Tanasha Donna Oketch, picha ambayo ilizua gumzo kweli kweli na kila mmoja akazungumza lake kutokana na hii picha, ambapo watu wengi walisema Tanasha bwana kaharibika mdomo wake kwenda kufanya zile lip fillers, ameharibika na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja akazungumza lake. Timu Zari bwana na wao kwa mara nyingine wamekuja hapa na kumposti Tanasha Donna Oketch na kuanza kumcheka kweli kweli kwamba alikuwa ni mzuri tu, alikuwa ni mrembo tu, lakini nani alimshauri akafanye hiyo surgery ya lips? Nani alimshauri akafanye hiyo, akaweke hiyo lip fillers? Kwa sababu ni ameharibika, anatisha, na wanaona kabisa kwamba uzuri wake ambao alikuwa nao ule wa asili hana tena, kwa sababu sasa hivi yuko kama vile ambavyo alikuwa mwanzo. Timu Zari wanasema na huenda anajuta kwa kufanya hivyo. Huenda anajuta kwamba da aise, ningelijua nisingelifanya hiki ambacho nimekifanya, kwa sababu uzuri wake ambao alikuwa nao kaupoteza mwenyewe. Unajua zile kwamba unaweza ukafanya kitu lakini mwisho wa siku kikaanza kukufanya ujute. Lakini Tanasha mwenyewe anaonekana yuko safi tu, yani yeye hana shida kabisa. Huyu akaja akasema, yani kajaribu huyu binti maskini alikuwa ni mzuri mwenyewe. Huyu akaja akasema, na wewe nenda kajaribu. Huyu akaja akasema, aliyemshauri Tanasha Donna Oketch aongeze lipsi hata iona pepo. Manake timu Zari wanasema aliyemshauri Tanasha Donna Oketch aongeze lipsi hawezi kuiona pepo. Lakini sasa watu wanasema kwamba aliyemshauri, watu wengine wanasema eti ni Zari the Boss Lady kwa sababu yeye pia aliongeza lips na vitu kama hivyo, sijui ni nini. Kila mmoja by the way aliongea lake, lakini timu Zari hapo anasema aliyemshauri Tanasha Donna Oketch aongeze lips hatoiona pepo. Yakaja akasema kwamba yani pepo ataisikia ikivuma tu. Akaja akasema kwamba akaja mwingine akasema kwamba du, amekuwa mbaya, amekuwa kama mbuzi. Huyu akaja akasema kwamba mdada alikuwa na mdomo mzuri sana huyo. Shetani ana mbinu nyingi sana za kumshawishi akaenda kujiharibu mwenyewe. Kwamba bwana Tanasha alikuwa na midomo zake mizuri kabisa, lakini ndio hivyo shetani na mbinu zake mbaya akamshawishi mdada wa watu bwana akaenda kujiharibu mwenyewe. Mdada wa watu akaenda kujiharibu mwenyewe. Yakasema kwamba anasemaje? Anajiita Mira, akaja tu akacheka. Sarafina akaja akasema ni huzuni kwa kweli, alafu akaweka emoji za kulia. Grace John akaja akasema anakaa kama anapiga binja, kwamba anakaa kama anapiga binja. Binja ni nini? Anajiita MC Steria akaja akasema Aisa amekuwa mbaya hatari. Amekuwa mbaya hatari. Anajiita Erika Juksi. Erika ni Juksi akaja akasema midomo kama shepu. Midomo kama shepu. Anajiita Nia Talent akaja akasema kama kiazi kitamu kile chenye ganda jekundu. Eti mdomo wa Tanasha Donna Oketch umekuwa kama kiazi kile chenye ganda jekundu. Du, watu wana maneno kweli kweli. Watu wana maneno kweli kweli. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba aliyemfanyia surgery alikuwa ndo anajifunza na amemkomesha kweli kweli, yani anavojuta kama vile ndo mimi. Anajiita Naya Navil. So anasema kwamba aliyemfanyia surgery huenda alikuwa anajifunza na amemkomesha kweli kweli. So huyu hapa anasema huenda hata Tanasha Donna Oketch anajuta kama ambavyo huyu hapa anasema anajuta kama mimi ninavyojuta. Haya bwana.
Mwingine pia akaja akasema kwamba surgery is not for everybody. Anajiita Sasi. Halima akaja akasema kwamba anaonekana kama kang'atwa na nyuki, maskini ya Mungu, akacheka. B akaja akasema kwamba kaa vile anataka kulia. Haza akaja akasema mdomo eti mdomo wa kunyonyea mashine huo. Yakaja sasa kwamba Majuma akaja tu akaweka emoji za kucheka. Anajiita Apti Salim akaja akasema kwamba alo, mtinda nyusi ni nani? Sweet akaja akasema kila mtu na raha yake na mambo yake. Hapa hajapaka makeup, ni lipstick tu ndio ndo kajipaka. So hapa anasema Tanasha Donna Oketch hapo alipo hajapaka makeup bali ni lipstick tu ndo kapaka. Huyu akaja akasema kwamba wachana kwanza na midomo za Tanasha Donna Oketch jamani. Daifa akaja akasema kwamba lazima usielewe maana sio midomo yenu, lazima msielewe maana sio midomo yenu. Isaac akaja akacheka tu. Anajiita Yami huko. Akaja kama nini akaja akasema kama nini sijui. Jacqueline Lima akaja akasema kwamba kuna vitu anapaka kama lipstick inavimbisha lips kwa muda alafu inarudi kawaida na hajatengeneza hapo wala. Huyu akaja, so hapa anasema kwamba kuna kitu waga wanapaka kama lipstick fulani hivi inavimbisha lips kwa muda alafu inarudi kawaida. By the way, Tanasha yeye aliweka lip fillers. Yakasema kwamba kwani ni nani huyu? Sijawahi kumuona Afrika mbona? Yakaja akasema binti alikuwa mzuri sana huyo. Akasema kwamba hii imekaaje hii?
Take us higher.
Huyu anasema ni nani huyu kwani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.